Kama umeshawahi kusalitiwa, basi unajua ni sawa na kuchoma kisu kwenye moyo. Ni ukosefu wa heshima, maumivu makali, na inaweza kuharibu kabisa thamani yako binafsi. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na tovuti ya Superdrug mwaka jana, ambao ulihusisha watu 2000, wakaulizwa kuhusu usaliti ili kubaini watu wangapi sio waaminifu na mambo yanayowafanya kufungua zipu zao hovyo. Hizi ndio sababu ambazo wanaume wengi walizitaja. Ya kwanza, walisema kwamba msichana waliyesaliti naye ama msichana waliyechepuka naye ni mzuri mno, wakashindwa kuvumilia. Mbili, msichana huyo mwingine alikuwa ananijali zaidi ukilinganisha na yule aliye naye sasa hivi. Tatu, mimi na mpenzi wangu hatukuwa tukifanya mapenzi. Yaani wengi katika hawa walioulizwa sema kwamba kwa nini umechepuka? Nimechepuka kwa sababu katika uhusiano huu nilio nao hatufanyi sana mapenzi. Kwa hiyo ni kama ana miss. Kwa hiyo ili kuweza kuwapata zaidi basi anakwenda kwa mwanamke mwingine. Na nne, wakasema nilikuwa nimechoka tu, I was bored, na nikaamua kubadilisha. Na tano, wakasema kwamba mpenzi wangu aliacha kunitilia maanani, yani kama vile hajali na mambo yake tu anayofanya, so akaona kama okay, basi wacha nitoke nje. Kwa hiyo hizi ndio sababu tano kubwa ambazo zilitajwa katika utafiti huu na wanaume ambao wamesaliti mahusiano yao. Pia waliweka wazi jinsi walivyomjua mtu waliyekuwa wakichepuka naye. Asilimia 32 walisema walikuwa marafiki. Asilimia 28 walisema walikutana kazini, na asilimia 19 walisema walikutana kwenye baa. Utafiti huo pia ulionyesha kuwa karibu asilimia 60 ya watu, yani wanaume, wanaweza kusaliti ndoa zao. Ni wazi kuwa sio kila mwanaume kwenye dunia hii ni mchepukaji. Na ushauri ambao hawa jamaa wa Superdrug wameutoa ili kukabiliana na janga hili ni kuwa na uhusiano na mwanaume unayemwamini kwa kiwango cha kutosha na kujitahidi kujenga uhusiano bora kadri iwezekanavyo. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata makala nyingi za aina hii.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.